Na sasa tuangazie taarifa ambayo inafungamana na mdahalo wetu hii leo. Kaunti ya Bungoma bado inashuhudia visa vingi vya dhuluma za kijinsia kulingana na ripoti za ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ODPP, ambapo kesi zaidi ya 263 zinaendelea kusikizwa mahakamani. Kulingana na mkurugenzi wa masuala ya jinsia katika kaunti hiyo Ann Baraza, kaunti ndogo ya Kimilili, Webuye, Kanduyi na Sirisia zimepata ongezeko la uhalifu huo, ambapo visa vingi vinafanyika katika kiwango cha familia.
According to the Kenya Bureau of Statistics, by 2022, the rate of gender-based violence and other forms of violence in Bungoma was at 62%, meaning out of 10 women, 6 of them, or six women, both including girls and adult women, they have been violated in one way or another. So meaning Bungoma is actually one of the leading counties in the country on the cases of violence. We were given statistics of the cases that are in court currently for this year that are going on in our courts in Bungoma. And the data does not speak anything better. It's like our situation is not changing.
Tunaendelea kuhamasisha wamama kusupport their fellow women leaders. So tuna uhakika kwamba 2027 tutakuwa na wamama wengi watatafuta nafasi ya uongozi na wengi watachaguliwa. So tuna matumaini.
Our push has been to motivate, encourage, train the women of the two counties, Vihiga and Bungoma, and now also extending to Busia and Kakamega, to volunteer themselves into leadership, because we know that women do bring different value propositions into leadership.
Kwingineko, gavana wa Kericho Eric Mutai alikuwa